Sasa katika ile video ya kwanza tumeona namna tunavyonunua USDT na kuziingiza katika Binance zetu. Sasa video hii ya pili hii inaongoza namna tutakavyoweza kuziuza zile USDT na kupata pesa za Kitanzania katika simu zetu kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, yani kutoa USDT kuzibadilisha kwenda katika mfumo wetu wa pesa za Kitanzania ili tuweze kufanya matumizi yetu mengine. Kwa hiyo ni namna ya kutoa pesa Binance ili ziingie katika laini yako ya Tigo, ya M-Pesa, ya nini, ili uweze kuzitoa kufanyia matumizi yako mengine. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya. Kitu cha kwanza hii nao ni rahisi sana pia. Kitu cha kwanza utagusa kwenye Binance yako, utafungua Binance yako. Ukishafungua Binance yako utakuja utagusa hii sehemu iliyoandikwa, utakuja utagusa hii sehemu iliyoandikwa wallets, kama mida ile tulivyofanya, mabadiliko huwa kidogo tu. Ukishagusa wallets utakuja sasa utagusa hii sehemu iliyoandikwa funding. Utaingia funding hapo, utagusa funding. Ukishagusa funding unakuja tena unagusa P2P kama tulivyofanya mida ile, unagusa hapa P2P, unagusa P2P. Ukigusa P2P unasubiri pafunguke. Sasa patafunguka hivi, pakifunguka hivi, mabadiliko hapa sasa ndio yanapotokea. Mida ile tulibuy, kwa hiyo sasa hivi tuna sell. Kwa kuwa sasa hivi tunauza, tunagusa hapa kwenye sell ili tuweze kuuza USDT zetu. Gusa hapo kwenye sell, unachagua mtu anayetumia ule mtandao ambao unataka wewe, wakala anayetumia ule mtandao ambao unataka, anayenunua kwa mtandao ambao wewe unataka au uingiziwe hela. Sasa hawa hapa tunaona huyu Sia Shop anatumia M-Pesa kama alivyoelekeza namna ya kuangalia namna wanavyotumia hizo huduma zao za kifedha. Huyu anatumia M-Pesa Vodafone, huyu mwingine M-Pesa Vodafone, huyu mwingine Tigo Pesa. Sasa huyu ndo anatumia Tigo Pesa. Sasa inabidi niuzie na mimi hapa hapa kwa huyu ambaye anatumia Tigo Pesa, maana mimi natumia Tigo Pesa. Kwa hiyo hapa tumeona huyu anatumia Tigo Pesa. Kwa hiyo nataka nimuuzie. Kuuza nauzaje? Nagusa sehemu iliyoandikwa sell. Nagusa hiyo sehemu iliyoandikwa sell. Nikishagusa sehemu iliyoandikwa sell, nakuja hapa naandika kiasi ambacho nataka nimuuzie. Kwa hiyo mimi naweza nikaandika 5 tu. Naweza nikaandika 5. Japo huyu minimum yake ni kubwa tunaiona ni 177. Tuone kama atakubali, lakini naandika 5 alafu nagusa payment method yangu ambayo ni namba yangu na majina ambayo nimetumia katika kujisajili katika hii line. Kuna namna ya kuyaset, tutaongozana kwa wale wageni. Nikishafanya hivyo nagusa hii sehemu iliyoandikwa sell USDT. Nikisell inakataa kwa sababu minimum yake ni dola, yani anataka umuuzie ukiwa na dola 177. Kwa hiyo natafuta mwingine. Kwa hiyo sio issue, natafuta tu mwingine hapa. Nashuka naenda kwenye huyu Moa TJ. Moa TTJ. Moa TTJ. Nikiingia hapo kwa Moa TTJ nakuja nagusa hii sehemu iliyoandikwa, nagusa hii sehemu iliyoandikwa sell hapa. Nagusa sell hapo. Nikishagusa sell naandika sasa kile kiasi ambacho nataka nimuuzie. Kwa nagusa hapa. Nagusa hapo. Hapo naandika 5 ile ile. Au niandike, naweza nikaandika 5, nikaandika labda okay 5. Niandike 5, atatuma 14,118. 14,118 kama unavyoona hapo zinajiconvert 14,118 ndo thamani ya dola 5 kwa hela za Kitanzania. Kwa hiyo nikimaliza hapo nagusa sehemu iliyoandikwa sell. Nagusa sehemu iliyoandikwa sell. Napagusa. Nikipagusa nasubiri anitumie hiyo 14,118. Kwa atatuma katika simu yangu hii hii ambayo nilitumia mida ile, simu ndogo hii. Message itaingia hapa na nitawaonyesha. Subiri atume. Nasubiri atume. Na tunasubiri atume. Tunasubiri atume.
Imeshatuma message, imeshaingia hapo. Kwa tunaifungua, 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 tunaona ametuma hiyo 14,000 kama inavyoonekana hapo. Sasa kwa kuwa ameshatuma, sasa tunaenda sasa ku release zile dola zetu ili na yeye sasa tumwachie tumuuzie zile dola zetu. Kwa hiyo tunarudi hapa Binance. Turudi hapa Binance, tunagusa hii sehemu ya njano iliyoandikwa payment received hapo chini, kulia chini palipoandikwa payment received hapa hapa tunapagusa hapo. Tukipagusa tunagusa I have received and verify the following amount in my account. Hiyo unagusa hapo namba 2, alafu unagusa confirm release hapo panjano, kwenye unjano hapo confirm release unapagusa. Ukipagusa huku utasend, utachukua kodi utaziweka hapo kwa ajili ya kusubmit. Kwa mimi nitaenda kuchukua kodi kwenye authenticator, maana mimi anatumia security ya Google Authenticator. Kwa mimi nitaenda kwenye authenticator yangu, nitaenda kuchukua kodi. Kwa nitachukua kodi kwenye authenticator, alafu nitarudi Binance hapa, nitazipaste hapo, alafu itajisubmit yenyewe automatically, itapanda hapo kama inavyopanda hivyo. Ina maana tayari hapo nimeshauza dola, zimeshaenda kwake na yeye tayari ameshanilipa. Kwa hivi ndivyo tunavyouza dola zetu ili tuweze kuingiziwa pesa zetu za Kitanzania katika simu zetu. Kwa hiyo ndivyo inavyofanyika. Kwa hiyo hii inafundisha namna ya kutoa pesa Binance na kuingia katika simu yako. Kwa hiyo mpaka hapo tayari tumeshamaliza, kazi inaendelea. Kwa hiyo tujitahidi kujifunza haya maarifa, kila mmoja aweze kuyajua ili kusudi tuwe na uhuru wa kifedha. Karibuni sana.